Nafikiri lengo la kumleta Rio Ferdinand kwanza ni kutangaza AFCON, lakini pia yeye aitangaze Tanzania kwa maeneo yote atakayokuwa amezunguka. Kwa mfano, amefika Dar es Salaam, tumempokea airport, ilitakiwa atuposti ili watu wajue kwamba kweli yuko Tanzania. Lakini pia alivyotua bungeni ilitakiwa posti kwamba yuko bungeni kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wajue au ulimwengu ujue kwamba Rio Ferdinand yuko Tanzania. Lakini pia ameenda Arusha, the same same ilitakiwa posti watu au dunia ijue kwamba Rio Ferdinand yuko Tanzania kwa ajili ya kuisapoti hasa kuelekea michuano ya AFCON 2027. So kama amekuja Tanzania toka amefika sasa hivi naenda siku ya tatu, hakuna chochote alichokifanya, hamna posti yoyote kwenye akaunti yake. Huyu mtu tunamsapoti kwa faida gani? Huyu mtu tunamnyenyekea kwa faida gani? Kipi ambacho kama Watanzania tutanufaika uwepo wake yeye Tanzania hapa, zaidi ya kujua sisi wenyewe Watanzania kwamba Rio Ferdinand alikuwepo Tanzania, kwa sababu dunia itakuwa imejua. Sisi ndo tunalazimisha kumtambulisha, yani sisi ndo tunafanya promo kubwa, hata yeye mwenyewe haoni kama sisi tunamfanyia promo na haoni umuhimu yeye kama wa kuwepo Tanzania. Hebu kama viongozi mwambieni ukweli huyu jamaa, kama ameshindwa kufanya hayo arudi kwao au aishi hapo Tanzania kwa gharama zake. Inawezekana Watanzania tunalia maisha magumu, lakini yeye amekuja hapa, hamna kitu anacho influence kwa watu wengine kuja hapa. Yeye tunatakiwa tuone akaunti yake ina zaidi ya watu milioni 6. Akaunti yake tu ya Instagram ina zaidi ya watu milioni 6. Akiposti pale, Ronaldo ataona, Messi ataona, ata influence hao watu kuja Tanzania. Wachezaji wanaocheza Man U, wanaocheza Arsenal, wanaocheza ligi ya England, wote watakuwa influenced kuja Tanzania. Sasa kama yeye hajaposti, hao watu wanajuaje kama Rio Ferdinand alikuwepo Tanzania? Oya, hili lazima tulizungumze. Sasa hivi Watanzania tumeamka, tunajua faida na hasara za ujio wa mgeni Tanzania. Fanyeni hivyo viongozi wetu. Mleta Rio Ferdinand kwanza ni kutangaza AFCON, lakini pia yeye aitangaze Tanzania kwa maeneo yote atakayokuwa amezunguka. Kwa mfano, amefika Dar es Salaam, tumempokea airport, ilitakiwa atuposti ili watu wajue kwamba kweli yuko Tanzania. Lakini pia alivyotua bungeni ilitakiwa posti kwamba yuko bungeni kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wajue au ulimwengu ujue kwamba Rio Ferdinand yuko Tanzania. Lakini pia ameenda Arusha, the same same ilitakiwa posti watu au dunia ijue kwamba Rio Ferdinand yuko Tanzania kwa ajili ya kuisapoti hasa kuelekea michuano ya AFCON 2027. So kama amekuja Tanzania toka amefika sasa hivi naenda siku ya tatu, hakuna chochote alichokifanya, hamna posti yoyote kwenye akaunti yake. Huyu mtu tunamsapoti kwa faida gani? Huyu mtu tunamnyenyekea kwa faida gani? Kipi ambacho kama Watanzania tutanufaika uwepo wake yeye Tanzania hapa, zaidi ya kujua sisi wenyewe Watanzania kwamba Rio Ferdinand alikuwepo Tanzania, kwa sababu dunia itakuwa imejua. Sisi ndo tunalazimisha kumtambulisha, yani sisi ndo tunafanya promo kubwa, hata yeye mwenyewe haoni kama sisi tunamfanyia promo na haoni umuhimu yeye kama wa kuwepo Tanzania. Hebu kama viongozi mwambieni ukweli huyu jamaa, kama ameshindwa kufanya hayo arudi kwao au aishi hapo Tanzania kwa gharama zake. Inawezekana Watanzania tunalia maisha magumu, lakini yeye amekuja hapa, hamna kitu anacho influence kwa watu wengine kuja hapa. Yeye tunatakiwa tuone akaunti yake ina zaidi ya watu milioni 6. Akaunti yake tu ya Instagram ina zaidi ya watu milioni 6. Akiposti pale, Ronaldo ataona, Messi ataona, ata influence hao watu kuja Tanzania. Wachezaji wanaocheza Man U, wanaocheza Arsenal, wanaocheza ligi ya England, wote watakuwa influenced kuja Tanzania. Sasa kama yeye hajaposti, hao watu wanajuaje kama Rio Ferdinand alikuwepo Tanzania? Oya, hili lazima tulizungumze. Sasa hivi Watanzania tumeamka, tunajua faida na hasara za ujio wa mgeni Tanzania. Fanyeni hivyo viongozi wetu.